Habari gani wanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko Twitter hapa, tuko na ujumbe ambao ameweza kuandika Sallam SK kuhusiana na Hamisa Mobetto kwamba bwana, kwa namna moja au nyingine walihusika asilimia kadhaa kugundua kipaji cha mwanadada Hamisa Mobetto, kumgundurisha una kipaji.
Okay. Sawa. Kwamba we pia unaweza kuimba.
Inawezekana walimtumia tu kwamba hebu ingiza kaka kipande kidogo, tunataka sauti ya kike. Lakini Hamisa baada ile sauti kuonekana imependeza, imeendana na biti, kila kitu kiko safi, akagundua mwenyewe ana kipaji. Kwa sababu Sallam SK anasema baada ya kuingiza akagundua, sio sisi kwa sababu ni kama vile Tai alipoingiza labda kasauti kwenye wimbo sijui waje ule wa Diamond, manake yeye mwenyewe sasa akikaa hapo tayari ameshaingiza, lakini yeye mwenyewe akikaa akasema mbona kama na kipaji cha kuimba.
Kumbe naweza.
Kwa maana yake yeye mwenyewe akasema mimi natoa mziki, naweza nikaimba, lakini wenyewe wanasema hebu ingiza hapa kidogo, tunataka kasauti ka kike, tunataka sauti ya mtoto, tunataka sauti ya nini.
Naweza nikaimba. Sawa.
Unaona, kwa hata Hamisa pia aliambiwa bwana, hebu ingiza hapa kipande kidogo tu cha I like it kwenye wimbo wa Jibebe.
Okay.
Alafu sasa Hamisa akagundua kumbe na kipaji. Unaona eh? Sasa Sallam SK akaja akasema Hamisa Mobetto alipoingiza vocal kwenye Jibebe kipande cha Like It, akagundua kumbe kipaji anacho cha kuimba, akagundua. Lakini pia wenyewe walihusika, labda wasingemwambia bwana weka hapa kipande nani,
Kwenda singa kwa neema mpaka sasa hivi.
huenda asingekuwa anaimba mpaka sasa hivi.
Yeah.
Mpaka sasa ndo akaendelea kwa kusema kwamba mpaka sasa Hamisa Mobetto akashatoa single kadhaa. Unaona bwana.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema nakumbuka kwenye interview moja pale Clouds walifanya na Alikiba juu ya wimbo aliyokuwa anatumia Miss, aliyokuwa kwamba alokuwa anatumia Miss kama modo, eti Clouds wakawa wanasema Ali ndo kamuingia Hamisa kwenye mziki. Walai nilicheka sana siku hiyo.
Kwamba Ali ndo kamuingiza Hamisa kwenye muziki. Kwamba interview si kwa ni nini?
Nakumbuka kwenye interview moja pale Clouds walifanya na Alikiba juu ya wimbo alokuwa anatumia Miss kama modo, eti Clouds wakawa wanasema Ali ndo kamuingiza, lakini eti Hamisa kwenye mziki.
Okay.
Walai nilicheka sana. Huyu mwingine anasema kwamba yupo kwenye video ya Kidela, kwa sababu kwamba sasa hivi WCB mmegundua kuwa Hamisa yupo on top in drama, ndo mnatujulisha kuwa mlimshirikisha kwenye ngoma ya Mondi ili mumrudishe kwenye matumizi yenu. Hatutaki timu Hamisa.
Kwamba asili imeshagundua yeah, anaongelewa sana ni ase.
Hamisa yuko on top katika issue za drama.
Si hivi kila kitu kiko kwake, ni mambo ni moto sana.
Ila kweli imekuwaje?
Kwa sababu imetokea wapi yani?
Miaka mitatu inaenda 4.
Karibia minne sasa hivi. Sasa mtu mlikuwa wapi siku zote kusema hicho kitu? Mbona sasa hivi mbona Hamisa sasa hivi kidogo ameshakuwa ni mtu ambaye ana mambo mengi, alafu ana mitikasi zake, alafu she don't care anything, yani sasa hivi yupo, yani yupo tu na mitikasi zake, yani hajai tena hataki shobo.
Kwa hiyo comment inawezekana ikawa kidogo iko top.
Alafu nakuja sema nakumbuka mnamo Hamisa ndio akagundua kipaji chake cha I like it. Ya nini yote wakati miaka imekata imeenda toka ngoma imetoka.
Yeah, taratibu sasa. Unaona mwangu umekazia.
Na mimi kidogo lazima niwachane yani. Hamisa ni mwanafamilia. Kwa hiyo lazima kidogo na kwa nini hamkuongea zamani? Kwa nini hamkutoa tamko zamani? Hatari sana, lazima tuambie.
Huyo mwingine anasema kwamba mlimdharau nyakati hizo, Mungu fundi kweli kweli, kajua kuwazalilisha.
Sasa hivi anazidi kupanda juu, anazidi kupanda dau. Sasa hivi tena kumpata tu hata kuweka tu ndio, hako tu ndio kwenye ngoma yenu Hamisa. Hamisa ndio weke tu ndio kwenye 400, 500 bila hela hiyo, bila pesa hamna kazi. Unajua kujipandisha thamani pia ni kuzuri sana kwa sababu wanaanza kukuheshimu.
Wanaanza kukuheshimu hata waliokuwa wanakudharau.
Kusema kwa siku hizi anaonekana ana pesa huyu Alafu lakini tukimtumia tutapata zaidi, tukimtumia kwenye video yetu hata huyu akaonekana hii video yetu, yani cover tu ikaonekana Hamisa yupo.
Ila kile chama ni kijanja sana, inaonekana kinatumiaga sana ma ex.
Kwa nini?
So kumbuka Hamisa kwa Hamisa, kwa ndio maana hata Tanasha alipotoka akaambiwa njoo tufanye nini?
Tufanye na ngoma. Akakataa, alichomoa akajua hapa mchongo na kwa aje.
Hawa.
Yaani Mondi akitaka sometime ngoma hii ngoma itembee, Anaweza akawatumia hata akawatumia ma ex, ndo kama ulivyosema. Ndio maana hata kipindi kile ile Ayena Ayena aliamua kumweka video vixen akawa kama Zari the Boss Lady, kama vile ndoa fulani hivi, watu waamini ni ndoa, kumbe wapi. Zikaanza kupostiwa kwanza picha, zikaanza kupostiwa picha kama vile za Shela, watu sema Zari, Zari anaolewa, Zari, mara Mondi nini, mara watu wasanii wakawa wanapost kwanza picha kabla ya kutoa video, wasema Zari kuna ndoa, kuna baadaye ikatolewa ngoma, afu Diamond yuko katanda pale nini, mambo yakawa ni moto sana.
Umeingia sasa kwamba kipindi hicho mnamuita mchawi binti wa watu, wala hamkukumbuka kusema haya.
2018 hiyo namuita mchawi
Kipindi mnamuita mchawi wala hamkukumbuka kusema haya.
ndio kumsifia.
Kwamba Hamisa kiligundua kipaji chake. Kwa sababu kwamba sikuwahi kuwaza kumbe ni yeye binti madevu. Kwa sababu kwamba na ndo hapo Simba akaona ni bora kumzagamua. Kwa sababu kwamba kumbe ni Misa. Kwa sababu kwamba kumbe kipaji kilijulikania kule. Mbona mlikuwa kimya siku zote hizo hamsemi?
Mko mnasubiri nini?
Mlikuwa mnasubiri nini?
Sawa.
Kwa sababu kwamba kipindi hicho mnamuita mchawi, sio? Sasa hivi anawafungia vioo, mnajidai kumsifia sifia. Hatutaki.
Hatutaki shobo. Oh, shobo. Vikadomomo. Shobo. Juma Lokole Sima Platnumz, hatutaki shobo. Familia tumekataa.
Sasa kwamba kipindi kile mnamuona mtoto wa watu hafai, wacha Mungu aitwe Mungu bwana. Anajiita Sita Diobera.
Okay. Lakini sasa hivi thamani yake imeshapatikana. Kwa hiyo mlikuwa mnamuona ni cheap labor, sasa hivi ni mtu mkubwa anaheshimika. Kuna Rick Ross anaongea nao moja kwa moja. Kwa hiyo Salamu sikia ameshaona kitu ndani yake, ameshamuona Hamisa ana kitu. Hamisa ana kitu ambacho kila siku. Unajua Hamisa ukiona mtu anakuwa mara yupo na Rick Ross, huwezi kujua sasa hivi tena ana mpango gani, anaongea na nani? Hatari sana.
Sasa kwamba na bado alifichoficho kama utumbo. Leo ndo amemfichua na nyota ya punda ya kubebeshwa mizigo.
Kwamba alikuwa anafichwa fichwa, mwisho wa siku ameanza kumsifia.
Kama utumbo.
Tutajua mengi zaidi kwa sababu kama ndo mwanzo wa kusema kwamba alishiriki, tutakuja tuambie tena pia kwenye Wasafi alileta kununua, alinunua mic, kwenye nini Hamisa alifanya hiki na hiki.
Kuna vitu.
Lakini wanasema kwamba katika maisha bana, muappreciate mtu akiwa bado ngali yupo hai. Sio mwanze kuja mtu aishata ngombe za haki. Unajua hata kwenye ile ngoma yetu alihusika, ndo aliweka hivi sema kwani hamkusitaje toka zamani mpaka ametangulia?
Kajibebe.
Akawa proud kwamba nimesifiwa na hawa watu na mimi pia nimo. Kwa nini hamkufanya hivi na vile? Unajua zile na kwa hiyo msifie mtu angali yupo hai kwamba sasa huyu alitusaidia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, kwamba huyu jamaa anamkubali yuko anafanya hiki na hiki, huyu dada anafanya hiki. Hivyo yani naye anajisikia kwamba wanani appreciate kwamba mimi ninachokifanya.